Radio labda nikutane nayo tu, nimeingia kwenye gari nimewasha, then imesoma pale, ushaona bwana, ndo nitaacha labda kuna habari imenikuta pale. Lakini sasa unakuta let's say Planet Bongo au madini.com, sina sababu ya kusubiria kule, na yakuta huku kwenye Instagram na yakuta kwenye Twitter, ndo sehemu ambazo sisi huwa tunaishi sana huko muda mrefu. Nafikiri sio mimi ambaye tumeondoka huko, hata vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika zamani. Zamani ilikuwa tunaamka asubuhi tunaenda kununua magazeti, ujue. Unanunua gazeti unapata habari, lakini sasa hivi hauendi kununua gazeti. Unaamka asubuhi unafungua simu yako unapata zile habari zote zinazotokea sekunde 5 iliyopita sehemu yoyote duniani, yaliyotokea usiku wakati wewe umelala unayapata pale. Kwa hiyo nakosa ile sababu ya kukaa kusema nifungue radio nisikilize, lakini labda unakuta umeingia kwenye gari umewasha radio umekutana na habari njema, unaambiwa bwana Mandojo na Domokaya leo wanatambulisha mkwaju wao. Yes, unaona bwana, ngoja nisikilize hapa nikutane nayo. Lakini hata hivyo ukisema umeimiss, baada ya dakika 3 unakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sioni kama ni tatizo. Dunia sasa hivi iko faster sana. Vitu vingi sasa hivi vinaenda kwa haraka sana. Yaani unakuwa wa zamani au unakuwa wa way back, unakuwa wa nyuma kama hauna internet, hauna access na internet. Ukikosa access na internet basi wewe umekosa vitu vingi sana na unaweza ukapitwa na fursa tofauti tofauti sana. Tunaona sasa hivi biashara watu hawatembezi mabarabarani, hawahangaiki sijui kuweka matangazo wapi, wanatumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii na huko ndo sisi ambako tunaishi. Let's say nikupe mfano, mimi sasa hivi nikisema nataka bwana kuna mic fulani hivi naitaka, nitaipata wapi? Na Google tu mule naipata. Bwana nataka mashuka sasa hivi, hivi duka gani lina mashuka? Naandika tu pale mashuka, yanakuja maduka ya mashuka kibao. Kwa hiyo unapokuwa uko nje na internet, unakosa access ya kutumia internet, basi unakosa fursa nyingi sana, unakosa vitu vingi sana. Sasa hapo ndo kuna watu hawa wawili ambao kuna ambao wanafaidika na kuna ambao tunawapoteza. Nafahamu ambao tunawapoteza, hata wewe upo kwenye huu mzunguko wa hao vijana, unajua kabisa watu fulani wanapotea na hii internet kwa sababu wanaitumia au wanatumia tofauti na vile ambavyo wenyewe wagunduzi wa internet walitaka tuitumie. Kuna ambao tunatumia kwa faida. Tunapotoa ngoma zetu sasa hivi hatufanyi haraka kuja East Africa Radio, unajua. Tunaweka tu pale. Tukiweka pale juu watu wa mule ambao mimi ninao wataanza kusubscribe, wataanza kusikiliza and then nitaileta radio. Lakini zamani kabla bado inabidi nije hapa, jamani kibao changu hiki kinasikilizwa hivi hivi mpaka uje kupata maswali ya kuniuliza kwenye interview na wewe mpaka usikilize. Lakini sasa hivi nakuja hapa tayari wewe una maswali mengi ambayo umeyapata kwenye kile kibao kwa sababu unakuwa ushakisikiliza. Wengine ndo hao ambao tunaona mara huyu sijui kakutwa mtupu, mara kakutwa hivi, zile wanaita sijui connection. Sasa wale ndo wanapata hasara na hii internet.
Okay. So
Pa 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 pa. Pa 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 pa. Bwana, this is MADEE President. Nasikiliza, naangalia, natazama madini.com. Taarifa na maarifa ndo mpango wa sasa.